KTN.
Naam, tukiachana na siasa mtazamaji, ni kwamba zaidi ya wavuvi 20 wanasemekana kuuliwa kwenye mpaka Todonyang pembezoni mwa Ziwa Turkana na wanamgambo wanaaminika kuwa wa Desanach kutoka nchi jirani ya Ethiopia. Tukio hilo linasemekana kufanyika Jumamosi mida ya saa 11 jioni katika eneo la Lopeimarkat na Natiira mpakani pa Kenya na Ethiopia karibu na mto Omo. Wizara ya Usalama wa Kitaifa imethibitisha kisa hicho ila haijatoa taarifa kamili ama rasmi ya waliouliwa kwenye tukio hilo. Afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi aidha imezitaka jamii zinazoishi mpakani kudumisha utulivu.
Kundi la wanamgambo hao wa Dassanech kutoka Ethiopia wanasemekana kuwafumania wavuvi hao kwenye Ziwa Turkana na kuwamiminia risasi. Inaripotiwa kuwa mashambulizi hayo yalisababishwa na uvamizi uliosababishwa maafa ya watu watatu kutoka upande wa Dassanech mnamo Jumamosi asubuhi, hivyo wanamgambo hao kuzidisha makali yao na kuwaua wavuvi hao mnamo Jumamosi saa 11. Habari ambazo hazijathibitishwa zinasema kwamba huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka, kwani wavuvi wengine hawajulikani waliko. Kwa mjibu wa chifu wa Todonyang Kale, anasema maboti 7 ya wavuvi yaliyokuwa baharini yalivamiwa ghafla na wanamgambo hao, na idadi ya wavuvi waliokuwa kwenye maboti hayo hawajulikani waliko. Ila akizungumza katika eneo la Mukuyuni katika kaunti ya Makueni, katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omolo amethibitisha visa hivyo, huku akisema idadi iliyotolewa kwenye mitandao ya jamii si idadi rasmi kutoka kwa serikali.
The country will be made aware in due course of what exactly happened and, of course, the extent of casualties. We are aware that there was a conflict between the border communities, and it's not the first time it's happening. Now, it happened on Lake Turkana, but on the border, on the side of the Ethiopian territory. And what that means is, even in terms of communication, there's a lot of back and forth that our security teams are already doing on the ground. The regional commissioner, the county commissioner, and the county intelligence team is on the ground trying to look at that.
Kwa upande wake, afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi kupitia waraka kwenye vyombo vya habari imezitaka jamii zinazoishi pembezoni mwa Ziwa Turkana na mto Oromo kuwa tulivu. Afisi ya gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai imekashifu mauaji hayo, huku ikitaka serikali ya Kenya na ile ya Ethiopia kushirikiana ili kudumisha utulivu katika maeneo ya mipaka. Elvis Kosgei, KTN.